Guys, welcome to my YouTube channel. This is Sharon Liana. I'm so excited today to meet one of the biggest musicians in the 254. We just can't wait to hear more about his musical journey and what else he has in store for us in terms of music and entertainment. Hi Mkala.
Hai, hai, niambie, habari ya masiku.
Salama sana, umekuwa vipi?
Ah, si mbaya, si mbaya, hatuwezi complain.
Nakumbuka juzi ama wiki kadhaa zilizopita tulikuja tukajaribu kushoot video, tukafanya video moja mzima, video kali sana, lakini after kumaliza video tukatambua kwamba video haina sauti. Lakini leo tuko hapa tena juu ya.
Yeah, tena na tena na tena.
Kwa hivyo Mkala, tukianza hii jina Mkala ilitokea wapi? Ilikuwa vipi ukatokea na jina hii?
Aya, Mkala ni jina yangu ya ID. Yeah, that's why I am. Mkala basically inamaanisha vibe. So yeah.
Kwa hivyo uliamua utumie jina lako tu na uongezee msanii pale mbele.
Yeah, yeah, kabisa kabisa.
Mkala, ulianza muziki lini?
Mziki mi nilianza nikiwa mdogo sana, nilianza kuandika, nilikuwa nasikia wasanii wakifanya, hata mimi nataka kuona venye wanafanya, alafu pia alafu hiyo time nikianza kuandika nilikuwa naandika juu nilikuwa na stammer sana, so singesema words vizuri.
Kwa hivyo ni kitu, ni kipawa tuseme imekuwa ndani yako tangu ukuwe mtoto.
Yeah, yeah, kabisa kabisa kabisa.
Na when did you take like music seriously? Like when did you decide now you need to go to the studio and now make it a profession?
Tuseme 2014 was the first time ever yenye nishaingia kwa studio kukalia kitu yani, that was the first time. Yeah.
Kwa hivyo tuseme umekuwa ukifanya muziki yako kwa miaka 6 sasa.
Yeah.
And how has the journey been?
Ai, ni panda shuka yani, juu chini juu chini, lakini it's a learning process yani. Yeah.
A lot of musicians say like it's very difficult to penetrate the Kenyan music industry, especially if you are an upcoming musician. Hivi juzi tumeona wanamuziki na wanaopenda muziki, they came up with the hashtag play Kenyan music, because we found that a lot of radio stations were playing like international music, especially music from West Africa. Now, how has it been easy for you? Has it been easy for your music to be played in a radio station, and what did it have to take for them to play your music?
Yeah, haikuwa rahisi, hakuna kitu rahisi yani. So like nakumbuka the first time ever yenye nishaenda kwa radio. Tulikuwa tumepeleka mangoma, wakatufukuza yani, wakaanza kutuambia tukuje, sijui ni tubuka appointment nini. So it's been a struggle yani, na hii industry si funny juu kuna watu wanaitwa magatekeepers, watu wenye wako huko juu wenye wanadhani wako na say, so wao ndo wana block all this talent. Unaona, unapata wasanii wengi Kenya, wengi wana end up kuquit music for normal jobs yani, juu hakuna hiyo support, hakuna hiyo empowerment. Juu huku sasa pia usanii ichukuliwi serious, unaona, ukiangalia macountry ka TZ, Nigeria wamefanya hivyo. So hata hiyo Play KE ilikuwa movement yenye bado ina push on strong yani, unaona kama juzi kulikuwa na historia ya nani Eric Omondi aki push bill kwa parliament that media icheze 75% content, unaona, of which by the shout out to Eric Omondi, hiyo ni initiative poa sana juu manze daily daily tunasikiza manaija yani mpaka ai bana, sisi wanaija hata tuwaelewi, unaona, yeah.
Na kuelewa vizuri sana. Na you've told us that it was very difficult. You are going there to have your music played by a radio station, and then they are chasing you. Like, who are these people that were chasing you? Are they the presenters, the producers at the radio station? Am I like people who are working there at the front office desk? And what were they telling you exactly?
Acha sana kuchekeshe wochi sasa wochi hata ufiki hapo front office hapo wochi anakuchuja anakuambia kuja na appointment yani, unaelewa. Alafu pia ni kuliko, alafu pia ni kuna watu wanataka do yani manze, yani Kenya iko ni noma yani, but ilikuwa tu amaochi.
Wow.
Ni story yani.
Yani unafika pale kwa gate and now the watchman tells you like you can't get in. Unaulizwa kama uko na appointment.
Bana, wochi hata mi yani mpaka nashtuka, yani mpaka hadi siku namka nikimuuliza, utajuaje hata labda naenda interview, unaona? But anyway, kuna hawa watu yani, ni kuna wase wenye hawa appreciate effort ya wasee, unaelewa? But ukiwa strong mentally yani uta overcome hizo vitu zote, na no wonder tumefika mahali tumefika leo, juu tumekuwa strong, tume overcome hizi vitu.
Najua sahii nacheka kuhusu hiyo story, but I know that that time it must have been really been hard for you to just take it that umeenda pale kupeleka muziki yako na unafukuzwa na watching.
Yeah. Ah, ah.
But now if I look back, I went and like I've watched your music on YouTube and you are a big deal. Like even recently I saw that you had a concert that really went down very well. So I know you are a big deal and it's just inspiring to see that umetoka pale unapeleka muziki yako kwenye radio station, unafukuzwa na watchi, hadi hapa sasa umefika mahali wewe una hold concert zako na watu wanakuja kweli na unaweza kuwatumbuiza.
Yeah.
Like what gives you like this morale to keep going despite the challenges that are there and just to keep rising?
Never quit. Juu sasa ukiacha kufanya utafanya. Unaelewa. So music is my thing. Na hii ni language yangu. So me I speak music, I breathe music. So for me ni kitu siwezi acha. Nikiacha nitakuwa depressed. Yani life inaweza happen mbaya. Yeah, man.
Kwa hivyo music unajiexpress na muziki.
To me si career, to me it's a language. It's a language that naweza speak to many people, naweza inspire watu wengi, and it's an universal language. No matter the language, yani watu wanaelewa mziki, unaelewa? Yeah.
Na pia I was able to see that you have a concert that's coming up.
Yeah.
Hii itakuwa Thika, itakuwa Two Rivers Mall. Huh? Maybe you tell us more about this concert. Tutafika vipi kwa hiyo concert? Like, do we have like payment fee, entry fee? Yeah, na what is it all about?
Okay.
Kutakuwa na wasanii wengine, watakuwa akina nani pale?
Yeah, so basically show iko hapo Two Rivers, so ni karibu sana, entry iko free. Ni app inaitwa Tunu ya kuorder services nini. So unaweza kuja alafu pia ukalipia stand, unaweza get manini zingine, other products, vitu kaa hizo. So welcome, yani unaweza kuja alafu pia sisi tuna perform. Of course kuna wasanii wengine of which sitasema majina zao, watajitetea pia wao. Lakini kuna wasanii wengine wanakuja, but tuko mimi na Basa J kwa stage na usikose. Usikose.
Nimeona umesema wajitetee kivyao. By the way, nimeweza kuona performance yako na Basa J.
Yeah.
Na nimeona ni like ni kali sana kwa stage.
Yeah.
Hamfanyi mchezo. So this is a show you just can't miss.
Hakuna.
These guys are amazing. They are really amazing on stage, like they are something else. Unaweza muona hapa anakaa mpole, lakini akifika pale kwa stage ni mambo moto, ni mambo moto mbaya sana.
Easy.
Sasa Mkala, unatuandalia nini?
Yeah.
Nimeona kwamba ngoma yako umetoa a few months ago.
Yeah.
Sasa your latest music.
Yeah.
Sasa musically unaweza kuwa unatuandalia nini?
Ni kuna surprises, surprises, surprises. Kuna album inatokea this year 25th December. Alafu of course kuna video mpya, but pia ndo surprise. So
We umesema tukisherehekea Christmas, tusherehekee na ka album. Mimi nangoja sana hiyo album. Sasa kuna hii nyimbo yako, like this song of yours that I keep on listening to it. Nikienda YouTube lazima nitafute. Like there are two songs.
Yeah.
Kuna Mbaru na Uko Aje.
Why?
Hata ushaijua. Kwanza Uko Aje iko lit, iko lit mbaya kabisa. Ilikuwaje mpaka ukaandika hii ngoma Uko Aje?
Ilikuwa tu ilikuwa but man, so ilikuwa hiyo time ya corona na watu walikuwa. So pia hiyo frustration nini, nikaenda tu kwa kitabu nikaandika uko aje. So basically hiyo ngoma tu ni about kujulia watu huko mahali huko uko aje walai. Na sisi mahali tuko hai. Yaani ni ile tu ni kujuliana hali. Unajua tu pia siku hizi Hizi mashida za mental health nini, unajua lazima watu wajuliane hali.
Kweli corona ilipokuja kuna watu wengi sana walipoteza kazi zao, wengine they went through pay cuts. So I think ilikuwa mzuri sana wewe kufikiria like kutoa hiyo ngoma uko aje, na pia kuhakikisha kwamba sio tu kuuliza maswali but it's very entertaining na very creative.
Yeah.
Na Mbaru je?
Ah, Mbaru, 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 Mbaru. So basically, Mbaru concept yake ilikuwa about police brutality, but niliona nikifanya serious sana, watu wataichorea. So nikenya nikatu nikamix history ya love. So ni history ya when you find hope in someone or something or an institution, alafu at the end of the day inakugeuzia, unaona. Sasa but kwa hiyo ngoma niliweka kama dem, ndio at least watu wengi wanaweza relate pia na story ya love nini, unaelewa. So hata by the way mwende YouTube check hiyo video inaitwa Mbaru. So ni kwa hiyo video hata ukiangalia inatakana inaongea tu about hiyo saa zingine ule mtu mwenye unadhani ni yeye, kumbe si yeye. So iko tu hivyo, like it's an abstract message, but you should be careful yani. Pia hii gava inatufanyia hivyo, utaenda kwa police station wakusaidie, tena wakugeuzie, utaenda hospitali wakusaidie, wakuache parking, yani unaelewa hii system iko hivyo. So basically Mbaru ni kitu kaa hiyo.
And it's really amazing to see that as much as you are entertaining us with your music, you are also passing a message. Like you are using your platform to pass a message that is like very critical, especially sahi tumepata kwamba during the COVID, police brutality ilikuwa juu sana, na unapata watu wengi wanaogopa kuongelea mambo kama hayo.
Mbaya.
Kwa hivyo wewe kuchukua nafasi yako na kuandika nyimbo kuhusu police brutality, it's just so amazing and creative that you are using your voice to speak about the things that are happening.
Yeah.
Na tukiangalia sasa, ukiangalia imekuwaje rahisi kufanya kolabo na wasanii wengine?
Ah, si okay, si ngumu pia na alafu pia si rahisi. Unajua pia hii Kenya wasanii wanapigana sana, hata si ni mbaya. Wasanii wanapigana huku nje, wasanii wako kwa street wanaangushana. Hata naona na feel music industry ya Kenya igrow sana. Wasanii wako mbali na uelewi ni nini watu wanataka. Kila mtu anataka kuwa hapo juu na wameweka hapo juu ni kani spot moja, unaona. So but anyway, kufanya makolabo si ngumu sana, juu wengi si wasanii watakutafuta tafuta. But sasa pia man, ni kuna wasanii wakubwa wanaitisha do. So ina depend mali unasimama na nini zako ziko aje, your network, how your networks are.
So tuseme kwa hii mambo ya kufanya kolabo, network ni muhimu sana.
Ah, mbaya.
Kama hauna network itabidi umepotoka.
Ah, utatafuta, lakini hiyo network ndio kila kitu, yaani lazima utafute network. So I think hata hiyo ndo hiyo grind, hiyo ndo trend sana. Utafutie msanii, utafutie msanii, yeah.
Na Mkala, sijui umeongea kuhusu kuna muziki inakuja, kuna album unatuandalia, na tumependa pia kuona vile umekuwa kwa miaka 3, 4 iliyopita.
Yeah.
I don't know, what are your plans for the next 5 years? Is this something you want to do like full time completely, ama itakuwa vipi? Will it reach a point where you will do like no music? What are your plans musically like for the next long term, like 5 years, 10 years?
Ah, music is for life, man. Hii si mambo na 5 years. But 5 years mimi nataka nikuwe hata na nini yangu, label yangu. Juu sasa mi sahii mali, juu venye nimeona ni kuna gap kubwa sana hii Kenya, unaona, from royalties to distribution of, unajua, music to everything. So mi in 5 years najiona nikiwa mtu mwenye anaweza inua watu wengine pia, juu najua hii journey, na hii journey si kiasi, yani it's one hell of a journey. Yeah.
Yeah, it's one hell of a journey, but like looking from what you've been able to do, I know that you so much and you so much musically. Sasa unapata like there are kids, maybe there are young people who are looking up to you and they are saying like, nataka kukuwa kama Mkala one day. What would you tell them?
Unataka kuwa kama mimi? Jiheshimu kwanza. But anyway, man, bidii tu, hakuna kitu ingine. Fanya kitu wewe ufanya daily, daily to daily. Ukiamka fanya, ukilala fanya. In 5 years utakuwa umefanya, utakuwa mnoma sana, juu utakuwa hizo so consistency na bidii.
Kwa hivyo kama kuna mzazi ako pale nyumbani na ako na mtoto ambaye anapenda mziki sana na anaona kwamba mziki ndio career angeweza kuchukua akiwa mkubwa, what would you advise them? Should they let their kids like do music full time, ama they need to have a plan B? Because we find that a lot of parents are really scared when it comes to like letting their kids take a career in the performing arts. It should not be that way, because we've seen a lot of musicians like make headways and international headways in terms of music, but you find that their parents still don't understand everything about performing arts. What would you tell them?
Wewe wazazi nyinyi kwanza, acheni watu wenyu waji-express, man. Juu sasa pia ma generations zimechange. Sasa ni hiyo time yani kuna there are other ways of making money through the internet. So like I feel too like especially African parents wako na hii kitu fulani ya kulinda watu wao, ya kuweka hizi macareer fulani. Hizo career sasa zina job, madaktari hawalipwi, watu wamesoma miaka 6 wako nje. So sahii arts ndio the future, talent ndio the future. So tu kwa wazazi wote nyinyi, acheni watu wenyu wadu vitu zao nyinyi. Mnawaletea mzazi pia. But anyway, yeah, man, like sahii man zimechange. So I guess imefika time tunafaa to embrace as people that na tukubali that pia tunaweza watu wako wako na right ya kufanya vitu fulani na freedom, na hiyo ndio inawafanya wao. So yeah, my message to them is let your kids express themselves.
Tumesikia hapo kwa Mkala, let your kids express themselves. Now Mkala, what's your parting shot?
Ai, jiheshimu nani.
Umesikia? Jiheshimu, jiheshimu nani. Thank you so much, Mkala, for coming into my show for the YouTube channel.
Aya, yeah.
Thank you very much. And here at Sharon Liana YouTube channel, we can only wish you the best with your musical career. Na tupatane pale pale Thika Two Rivers Mall, iko pale Thika Road.
Two Rivers. Alafu msubscribe, oya, msubscribe.
Tupatane pale. Akina msubscribe.
Iko tu hapo down.
Subscribe. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share this video. Until then, it's bye from me now.
Yes, Mkala Ziggy Ziggy man na mkate boom. Yeah, twende.